Rekodi za dunia za mshindi wa nishani mbili za dhahabu za Olimpiki Beatrice Chebet na bingwa wa mbio za marathoni za Chicago Ruth Chepngetich zimeidhinishwa rasmi na shirikisho la riadha duniani. Rekodi zingine tatu zilizowekwa wakati wa michezo ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa mwaka huu pia zimeidhinishwa na shirikisho hilo.
Here we go, the women.
Kabla ya kutoa nishani mbili za dhahabu wakati wa michezo ya Olimpiki jijini Paris, Beatrice Chebet aliweka historia kwa kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 10,000 huko Eugene kwa kumaliza mbio hizo za mizunguko 25 kwa muda wa dakika 28 sekunde 54.14 na kupunguza sekunde 7 kwa rekodi ya awali ya dakika 29 sekunde 01.03 iliyowekwa na Letesenbet Gidey huko Hengelo tarehe 8 mwezi Juni mwaka 2021.
You have ever seen. Ladies and gentlemen, the world record has gone 28:54.15. Keep your applause going for Tsegay, who's gone very close.
Mwenzake Ruth Chepngetich pia aliweka historia aliposhinda mbio za marathoni za Chicago kwa kuvunja rekodi ya dunia kwa takriban dakika 2, huku akiwa mwanadada wa kwanza kumaliza mbio za marathoni kwa muda chini ya saa 2 na dakika 10. Alishinda mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 56 na kuvunja rekodi ya awali ya saa 2 dakika 11 na sekunde 53 iliyowekwa na Tigist Assefa wa Ethiopia jijini Berlin tarehe 24 mwezi Septemba mwaka jana.
Can I see it? Are we gonna see it? Are we gonna see it? 2:09 something. Let's get her here, everybody. We have seen it. 2:09.56. Bring it on, Neil Armstrong. We have another woman that has done something just like you. This is amazing right here.
Rekodi zingine tatu zilizoandikishwa wakati wa michezo ya Olimpiki jijini Paris pia zimeidhinishwa, ikiwamo rekodi ya Mondo Duplantis wa Uswidi ya kuruka kwa upote umbali wa mita 6.25.
World record at the Bank of America Chicago.